Tunaendelea na chemba topic yetu. Nyote bado si ni wanafunzi? Hivi ushawahi kucheat kwenye chumba cha mtihani? Au ushawahi kuona mtu akicheat kwenye chumba cha mtihani? Tuanze hapa.
Yaani kuona mtu anachiti ni mara nyingi sana naona.
We.
Au pia wewe mwenyewe kuchiti na chiti.
Ai. Hey. Ningeshangaa uniambie hujawahi.
Kwa nini ucheat kwenye mtihani? Hujasoma kwani?
Kusoma nasoma, lakini kuna ile stage unazidiwa, unaamua hapa ni kama ni kutafuta kibomu.
Wewe ni wale tunaoandika kwenye mapaja, kwenye mikono, au tunaingia na karatasi au tunaingia na simu?
Unajua kuchiti kuna aina nyingi. Mimi siwezi kuingia na kitu. Yaani nikiingia na kitu lazima nitakamatwa. Yaani na hofu natetemeka. Lakini kuchiti ile labda naangalizia kwa mtu na then naandika hiyo fresh, yaani na cheat vizuri mno.
Hujawahi kukamatwa.
No, sijawahi kukamatwa.
Lakini ushamshuhudia kuna mwana alikamatwa.
Pale chuoni kwetu kuna mdada alikamatwa, yani alikuwa anatumia simu.
Damn.
Sasa ile mwalimu anarudi hivi, anatetemeka na ile simu anataka kurudisha. Sasa akamwambia basi hiyo simu ilete, afu toka nje, akamtoa nje.
That is bad. Wewe.
Kwangu mimi nishai kucheat.
Na ukakamatwa.
Hapana.
Kwani mkamati? Hivi
Eh?
Au kwa nini amkamate? Yaani unasema amkamate, eh?
Subiri, kwa nini una cheat? Kwa nini una cheat kwenye mtihani kama umesoma?
Ndio umesoma lakini sio vyote vinavyotoka. Aukuta uchosoma wewe.
So how do you know vinapotoka na vitu gani vya kuandika kwenye chabo?
No, unaweza kukuta swali fulani bwana na rafiki yangu namuona ameliandika vizuri kweli yani. Hasa kuna ile ya kupiga chabo
Kwenye mtihani nyie mnapangwa, mnakaa tu, yani mnaweza mnaingia darasani kila mtu anakaa kivyake au mnakuwa mnapangwa na mwalimu?
mnapangwa ki alphabet.
Ki alphabet.
Yeah.
Kwa hiyo unajua anayekaa pembeni yake. Sasa kukaa na mtu mchoyo inakuwaje?
Ehe, unajua kabisa.
Kuna
Sasa kukaa na mtu mchoyo inakuwaje?
Wengine unasimama unachukua karatasi afu
kuna zile formation chuo tunapangaga formation kwamba formation yangu hapa 442 hapa Kido yuko hapa, hapa Tony yuko hapa, huyu yuko hapa.
Eti unasimama unachukua. Sasa wanapangwa kwa alphabet sasa.
Ngoja, kuna ile formation mmepanga, alafu hamna kawaida ya kupangwa na walimu. Ile formation yenu mmeipanga, si ndio?
Ehe.
Alafu mnaingia kwenye paper, sasa anaambia wewe hapa, wewe hapa.
Kabali.
Anavuruga, so anajua labda nyinyi marafiki, anajua vizuri.
Ehe.
Isha kutokea mmepanga formation alafu ika
Na ishatokea. Ishatokea sana. Unakuta umeandika kwenye meza majibu, afu unahamisha. Unamwambia, sawa, naomba nihame na meza.
Okay.
Hapa.
Kuchiti kwenye mtihani, unajua mpaka mtu unaingia na kibomu kwenye mtihani unaandika kitu kunakuwa na experience nao. Kwa mfano kama mimi nikiingia nayo, mimi muoga sana, na mimi nitatetemeka, nitahofia ile kuna nini, lakini kuibia kwa mtu mimi nitaibia kwa sababu unajua unaweza ndio ukasoma kila kitu kikaingia, lakini kuna kupanic. Naingia swali, unakumbuka neno la mwisho, la mwanzo ulikumbuki. Lakini ukimwangalia mwenzako amejaza. Kwa hiyo inabidi pale upige jicho kidogo na nile, lakini mimi kuingia na kitu kuandika kwenye mtihani sijawahi, sababu siwezi, na hofu.
See?
Nikiingia naweza nikakamatwa, sababu nishaona mtu ameshakamatwa naye kwenye mtihani hivyo hivyo, tena chuo hivyo hivyo. Unaweza kwenye chuo nakwambia ukikamatwa unaweza ukafutiwa mtihani moja kwa moja na au chuo
Yeah.
Yeah.
usiwepo. Kwa hiyo
Yeah.
Ukajua
sasa ile kitu mimi naogopa. Mzazi asikia amekupeleka chuo kusoma afu umekamatwa afu ufukuzwe chuo moja kwa moja, akiangalia ada anatoa anatafuta kwa ugumu. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Inabidi upambane.
Rais.
Mimi kawaida mbona?
Rais uko unapiga chabo?
Sasa mimi nilikuwa napiga chabo sana. Sasa kuingia na kitu ilikuwa ni ngumu.
Ni rais wangu.
Lakini ile unajua ipo hivi, unaweza kawa umesoma vitu, lakini kuna kitu ambacho kila kadri unavyozidi kukisoma hakikai. Yaani hili swali unajua kabisa mimi hata nisome vipi, halikai, gumu. So anachofanya, kuna mwana ambaye ni mwanangu mmoja anaitwa Suma, alikuwa mwepesi sana. So ile jamaa analijua vizuri, mnapanga formation kama nilivyosema mwanzoni. Pap kakaa mbele. So anachofanya wakati mnafanya mtihani, yeye anaandika kwa pembeni hivi. You understand? Andika kwa pembeni.
Ili wewe usome,
So mimi hapa nikikaa hapa nina uwezo wa kuzoom. Zua bahati macho yangu mimi na zoom vizuri sana. So na zoom pale pap. Alafu nilikuwa nafanya hivi kama ni calculation, napata jibu tu. Huku kote vitajibalance. Kwa sababu nimesoma masuala ya uhasibu. So kubalance nitabalance mpaka tokee lile jibu ambalo.
Umeliona.
So mimi chabo chabo hizi. Lakini nakumbuka form 6 nilipigaga chabo nikazingua. So yeah, yani nilikuwa nikiingia mwenyewe confident na faulu, lakini hiyo siku nilikuwa sijiamini.
How was it though?
Nikaingia kwenye paper, sasa mtihani mzima, almost mtihani mzima mimi nilikuwa oh, vipi shwari hivyo. Matokeo yake nilizingua sana. So from there nikawa makini, I have to study. Kwanza ile hata kama unategemea kuna chabo, at least ushasoma na vitu vyako. So mimi ni chabo chabo nimepiga, yani nisiwe muongo honestly.
Lakini si kitu cha kukifurahia au kukishabikia. Na ili upate chabo nzuri lazima usome wewe mwenyewe kwanza. Kwa sababu unaweza kupewa jibu haujui kulielezea kama hujasoma. Lazima uwe na concept ya kile ambacho umekisoma.
Yeah.
So soma kwanza ili kitokea umekwama kabisa, umekwama, ukipewa jibu you know how to write it, you know how to explain it. Yeah.
Mimi sijawahi kupiga chabo, mniue.
Wewe
Sijawahi.
uko na president.
Sijawahi. Sisi mmeuliza kama nishawahi.
Okay.
Sijawahi, ila nishai kuona watu wakipiga chabo. Mimi personal sijawahi kupiga chabo. Mimi ilikuwa kama sijui ni sijui, imeisha hiyo.
Kido. Kido.
Na mimi nishawahi kufunika mtihani.
Sia.
Chuo. Nishawahi kufunika mtihani kwa sababu sikuelewa kuanzia A mpaka Z. Nikamwambia Mungu, hapa pako empty. Pako empty sana. Naomba tu niende nje kwanza. Mwalimu, naomba kwanza niende hivi, alafu nirudi. Sasa unajua ukienda unakuwa unasindikizwa. Nikaenda nikajitafakari. Nikajaza uongo mwanzo mwisho, uongo ambao nilikuwa nahisi ndio unafaa pale. Too good, sikufeli lakini.
Ukufeli kivipi na ulikuwa hujui chochote?
Yaani sikufeli ule mtihani. Yaani kwamba nilichokuwa nahisi sio sahihi ndio kilikuwa sahihi kujaza. Sio, umenielewa? Lakini mimi sijawahi kupiga chabo. Ila marafiki zangu mimi walikuwa ndio maqueen na making.
Manguli. Manguli.
Sisi hatukuwahi kuruhusiwa hata siku moja kukaa pamoja kwenye mtihani. Kwa sababu kwa najua hawa not good combination.
Okay.
Kwa mimi mara nyingi nilikuwa naekwa mbele. Sababu nikiwekwa nyuma nikianza tu mtihani lazima nilale. Kwa hiyo mama anaweka mbele ili nisilale. Kwa hiyo nakaa mbele, wenzangu ndio watapangwa nyuma, sio katikati, pembeni, wapi wapi hivyo. Ila kuna rafiki yangu mmoja wa kike anaitwa Shishi, alikuwa anaingia na simu anaiweka hapa, afu amevaa ushungu huo mpaka chini.
Tuna lecture yetu mmoja alikuwa anaitwa Sawe.
Wewe mwalimu siku akamshika akaambia, umeona wapi simu sasa? Where's the phone?
Na anakana kabisa.
Alafu mwalimu ni wa kiume akamwambia, umeona wapi simu? Akamwambia nimekuona kabisa dirishani, nimekuona. Akamwambia chukua simu.
Iko wapi?
Chukua. Sasa wa kiume, mwalimu ni wa kiume, mtoto ni wa kike. Kesi ikashinda like that.